Jameni. Yule anajificha kwa Mungu si mtu anakaa pegere, si mtu anakaa maisha ya hivi na hovo, ni mtu anakaa vizuri katika Bwana. Because kuingia kwa Mungu kunataka mtu ambaye ni mtakatifu, ni mtakatifu. Haleluya. Alafu inasema hivi, tutaruka tuende 10. Many sorrows shall be to the wicked, but he who trusts in the Lord, mercy shall surround him. Haleluya.
Amen.
Yaani huyu mtu kwani Mungu anampendea mambo mingi hivi? Eh? Sasa hata sio nyimbo. Sasa ni neema. Ni neema ama ni rehema? Eh? Rehema za Mungu zinamzunguka. Rehema za Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu mtu hata ananona kama hajakula kitu. Anakaa tu na nguvu za Mungu. Haleluya. Anakuwa na mafuta, anakuwa na Rebeka hata kama hakuna kitu amejipaka, kwa sababu amezungukwa na rehema za Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani you know yourself, you trust in God tu, unakaa ndani ya Mungu tu. Hey, neema za Mungu zinakuzunguka. Na sio hivyo, hata the grace of God inakuzunguka. Na sio hivyo, even the favor of God shall be with you in the name of our Lord Jesus. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo kutoka, unajua mimi niende thĩinĩ wa Yesu. Haleluya. Mimi niko ndani ya Mungu. Ukifanya kazi unajua wewe uko ndani ya Mungu. Ukienda na barabara unajua uko ndani ya Mungu. Haleluya. Huyo mtu nini ingine imebaki? Si ni kutukuza Mungu? Si ni kuinua Mungu? Si ni kuambia Bwana asanti kwa sababu ya yale Mungu ametenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Twende 37 37. 37 37 inasema, mark the blameless man and observe the upright. The future of that man is peace. Hallelujah. Huyu mtu amani imejaa kwake. To trust in the Lord. To be in the Lord. Mark the blameless man. Nawe mark hau. Hebu jimark hapo. Kama you are blameless ama uko namna gani? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mark the blameless man who observe upright. Najua mtu anaambiwa kwa akuje na kalamu na karatasi. Hapo unaweza jichora kapicha hivi, unasema this is me. Halafu unauliza, are you upright? Are you blameless? Are you in the Lord? Hallelujah. Ukitoka kanisa unajipatia marks because hakuna mtu aweza kukupatia marks, ni wewe unajipatiaga marks. Wokovu wako unajielewa vizuri. I know my salvation. You know you are. Si ni kweli? Gutakiri mundu utoi atwaranaga na Ngai wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. You know how you walk with God. Kwa hivyo unaona kweli, because neno linasema mark the blameless man. Mark the blameless man. Unajua kuweka mtu mark ni nani? Kumark mtu ni kama kuambiwa weka mark. Hallelujah. Weka mark the blameless man. Kama vile sasa naweza chukua karangi nipake Ivan. Niseme Ivan is a blameless man. Halafu inasema and observe upright. Na yule mtu ambaye anaendaga na njia zinazofaa. Yule mtu ambaye amesimama katika utakatifu. Neno linasema hivi. Hallelujah.
Amen.
For the future of that man is of peace. Thayo, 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 thayo. Peace, peace, peace. And that is why Yesu alisema, blessed are the peace makers. Kwa sababu huwezi enda kuwa unapeleka amani lakini ndani yako hakuna amani. Hallelujah. Blessed are the peacemakers. If you want to be a peacemaker, then You must have the mark of a blameless man. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimeiona watu wameenda kuongelesha watu, lakini wakati anaongelesha naambiwa enda kwanza utengeneze kwa. Haleluya. Enda kwanza ujitengeneze ili ukuje kutuongeleza. Lakini you have the mark hata before you speak, those people shall have the peace because you carry peace. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because making peace is not how much you talk. Making peace is not how much you are able to talk, how eloquent you are. But making peace is because you are at peace yourself. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna wakati Kalonzo Musyoka alikuwa anajulikana sana in breaking peace. Si ni kweli? Hiyo wakati na wale watu ambao wanaenda ku make peace, they are hooligans. Watu ambao wamebeba masilaha. Lakini alikuwa anasimama tu pale. Anawaambia nataka msikilizane. Hallelujah. Ni vile anajua kuongea, lakini ndani yake kulikuwa na amani, kulikuwa na peace. Bwana Yesu Kristo asifiwe. How do we walk? Do we walk in peace? Because we have the mark of being blameless. Mwathani agocwo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hebu jiangalie how many marks that you have. Do you have the mark of peace? Do you have the mark of being blameless? Do you have the mark of being upright? Do you have the mark of being righteous? Do you have the mark of being the child of God? Ama there are marks ambazo hata shetani amekuweka and he claim you. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si unaonanga zile nyumba zinakuja zinawekwa mark, zinakansuliwa, wanaandika hapo National Construction Authority ama wanaandika Kiambu Municipal Government. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo kuna watu ambaye wao wanasema they have the mark of God, lakini shetani anakuja ana cancel. Huyu ni mtu useless. Kwa hivyo utakuwa unaona unatembea, watu wanakuchukia bure, watu wanakudharau bure, wewe uko safi na ni uko sawa, lakini shetani amekuweka mark ya kudharauliwa. Haleluya. Shetani anakuweka mark ya rejection. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because when somebody feels rejected, si ati anabebaga rejection anasema kujeni munichukie, kujeni munikatae. No, lakini kuna mark shetani anakuweka. Haleluya. Naomba shetani zote za mark Mungu akazitoe siku ya leo. Zile mark shetani ametuweka ya kuwa hatukubariki, na Mungu mwenye nguvu na uwezo akazitoe zote, aweke mark zake katika jina la Yesu Kristo. Kama umewekwa mark ambayo si ya furaha, Mungu na akaitoe akaweke yake ya furaha. Kama umewekwa mark ya failure, Jehova akatoe aweke ya ushindi. Kama amewekwa mark ya kuchukiwa, Jehova akaitoe aweke mark ya kupendeka. Kama ameweka mark ya kuwa hautafaulu, Jehova nakuomba utuweke mark za kufaulu. Kama ameweka mark za kushindwa, Jehova tuweke mark za kushinda katika jina la Yesu Kristo. Kama umewekwa mark ya kuwa hautaona kesho, Jehova azitoe atuweke mark ya kuwa tutaishi, hatutakufa, ila tutakaa tuone mapenzi ya Mungu na tutangaze injili katika hii nchi ya walio hai katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo we cancel every mark of the enemy. We cancel every mark of the demons. We cancel every mark of the witches. We cancel every mark of the witchcraft katika jina la Yesu Kristo. And we pray that the mark of God shall be seen, shall be powerful in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Umewekwa mark. May the mark of the Lord reign. May the mark of the Lord be seen by the enemies. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kule mji wa Egypt, wakati wa Israeli waliambiwa, put a mark on the door, that when the angel of death comes, he shall see the mark of the Lord. Bwana Yesu Kristo asifiwe. When you have the mark of the Lord, even when the angels of death comes, they shall see the mark of the Lord. When the Of diseases come, they shall see the mark of the Lord. When the angels of hatred comes, they shall see the mark of the Lord. In the name of Jesus Christ. Yale mapepo inazunguka usiku itakuwa inaona mark ya Roho Mtakatifu. In the name of our Lord Jesus Christ, mark the blameless man, observe the upright, for the future of the man is peace. 43 nikimalizia. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu ni Mungu katika jina la Yesu. Tukianza 3. Oh, send your right, send your right and your truth. Let them lead me, let them bring me to your holy hill and to your tabernacle. Then I will go to the altar of God, to God my exceeding joy, and on the harp I will praise you, God, my God. Why are you cast down, O my soul? And why are you disquieted within me? Hope in the Lord, for I shall yet praise him, the help of my countenance and my God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ate send out your right and your truth. Let them lead me. Let them bring me to your holy hill. Hallelujah. Ambia Mungu na mwangaza wake ukang'ae katika maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yani, let the light of the Lord shine upon your life. That there is nothing, there is no darkness that shall be in you. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because where the light is, there is no darkness. For the light and darkness does not have any relationship. But we cannot make it unless we tell God, unless tuambie Mungu, Mungu ng'arisha ama ng'aa katika maisha yetu. Ara ngoro-inĩ citũ Mwathani, ara meciria-inĩ maitũ Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani ukiwa mama, ukiwa mzee, ukiwa kijana, ambia Mungu, Jehova, naomba nuru yako na ikang'ae katika maisha yangu. Haleluya. Yaani nuru ya Mungu iking'aa katika maisha yako, hata hakuna mtu atakwambia that you are walking upright, because automatically you shall know that you are in the right. Haleluya. Na hiyo ndio inafanya mtu, yes, kuna mambo inafanywa na inakaa mazuri, lakini kwa sababu yuko kwa upande wa giza, you cannot do it, kwa sababu mwangaza na nuru hazipelekani. Haleluya. Lakini kama unasema uko kwa mwangaza, ni mwangaza giza. Haleluya. Ili wewe unaweza kutenda dhambi wakati uko kwa giza, halafu unawaka tena. Mungu hataki watu namna hiyo. Ambia jirani yako, Mungu hataki watu dim dim. Kaitarenda ndo dim dim. Kama ni kung'aa ung'ae. Haleluya. Kama ni kupoa, poa kabisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu hataki watu dim dim. Wahubiri dim dim. Mshirika dim dim. Mwimbaji dim dim. Ngai ndarenda ũguo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. Let the light of the Lord shine and your truth that lead me. Let them bring me to the holy mountain. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu aking'aa ndani yako, hata kuja kwa kanisa si kusukumiwa. Hallelujah. Yaani kuna mambo ya kiungu haitakuwa mzigo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kai kigo kĩihũrire. Najua mtungi waweza chotelea, mtungi kama haijajaa inakuwaga dip, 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 dip. Halafu ikijaa inafanyaga bu. Hiyo mtungi hata ukiongeza kitu kingine haiwezi ongea tena. Haleluya. Kwa hivyo pengine kuna mtu hapa neno ihũrire tiga kuongerera. Kwa hivyo amen inakuwa hakuna place ya kusema amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. Let them lead me to the holy hill. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani unaambia Mungu, Mungu ng'aa katika maisha yangu. Ng'aa katika maisha ili uniongoze katika mlima mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani sijui kama unaona, hebu figure it out that the word of God, the work of God, everything that belongs to God will not be persuasion, because the power of the light shall lead you. Hallelujah. Hinya wa ũtheri wa Ngai nĩguo ũrĩgũtongoragia, nĩguo ũrĩgũtindĩkaga, nĩguo ũrĩgũcukumaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani hautakuwa na msukumo mwingine, si Kamau wala Njoroge atakusukuma, lakini when you are in yourself, the power because of the light shall lead you, shall push you to your destiny in the name of our Lord Jesus. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ũrĩkoraga ũgĩkinya harĩa ũtoĩ nĩ ũgakinya nĩ gũcukumwo nĩ ũtheri wa Jesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. When you have the light of God, it shall lead you to your destiny. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Msukumo wa Mungu. Etoto, the power of God, roho wa Mungu si akusukume tu katika kufanya kazi yake, lakini utajikuta uragie, huku ni wapi? Walikuwa wanasema siwezi fika hapa, huku ni wapi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. May God push his people to their destiny in the name of our Lord Jesus. May God push you to your destiny. May God push you to the area of abundance. May God push you to another horizon in the name of our Lord Jesus. Where people hawakuwa wanafikiria waweza fika, kama uko na nuru ya Mungu na ikakusukume. Na wakati nuru inakusukuma, inaenda ikiondoa giza, inaenda ikiondoa magonjwa, inaenda ikiondoa kila kitu ambacho kinazuilia ya kuwa uweza kuenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kwa sababu Mungu akikuja hakuna kitu kinamzuilia, hakuna kitu kinamzuilia. Si giza inaweza zuilia Mungu. Haleluya. Ndio mwimbaji akasema ndarĩ kĩndũ kĩmũgiragĩrĩria. Nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai. Ga ũrĩ o Ngai ndũkanagio. Yes. Kano kaguo yohio nĩmo karagia nduma-inĩ gĩũka kũndehera ũtheri. Haleluya. Yani utuĩkanaga, yani unatembea katikati ya giza. Haleluya. Yani wewe, haleluya, sijui kama unaona Mungu, naomba a more revelation ya kuwa nikiwa nimekaa hivi, mambo ikiwa inanisukuma, mambo ikiwa inanigombanisha, mambo ikiwa sioni kama kuna nuru, Jehova nakuona katika hiyo giza, nakuona katika hiyo shida, nakuona katika hiyo magonjwa, nakuona Jehova ukikuja kunizuru katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu anasema hakuna kitu kinamweka uoga. Haleluya. Gũtirĩ kĩndũ kĩinainagia Ngai agĩũka gũkũhonokia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo watu watakuwa naona unaenda from level of glory to another level of glory. Wanakuona unainuka to another level of glory. Unasonga mbele to another level of glory because the light of God is pushing you to your destiny. In the name of Jesus. Watu walikuwa naona tu, yani you cannot move from a single room. Lakini when the light of the Lord comes, the power of the Lord comes, it will push you from that single room. Utakuwa unasikia you are not more comfortable. Utakuwa unaona now you cannot fit in that single room. May Jehovah push you to another level in the mighty name of Jesus. Wokovu wako ulikuwa kiwango fulani, lakini wakati nuru ya Mungu inakusukuma, utajikuta unainuka, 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 unainuka in the name of our Lord Jesus. Na every glory it have its blessings. Kila kiwango kina baraka zake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo anasema hivi, Send your light and your truth.
Let them lead me and bring me to your holy mountain and to your tabernacle. Hallelujah. He ondehe nginya kĩgongona-inĩ gĩaku. Hallelujah. Kwa hivyo ukiamuka, angalia kama uko na Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because imesema si tu kwa mlima wa Mungu, lakini hata katika hekalu yake. Ndio Yesu akasema, no one comes to me unless the Father does what? Yeah? Brings him to me. Hallelujah. Kwa hivyo ni ombi letu siku ya leo, Jehova, kukosa nguvu za kuja katika hekalu ya Mungu. Jehova, tunaomba utupatie. In the name of Jesus. Tunaomba utupatie katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Halafu anaenda kusema, then I will go to the altar of God, to God my exceeding joy. On the harp I will praise you, God my God. Bwana worship. Ucio mundu atangĩkĩnyitĩka, huyo mtu hawezi. Haleluya. Ucio mundu hata kuingia kwa kanisa tu, hata kama hakuibiwi, atakuwa anaingia akirukaruka. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati anaambiwa atoe, si atakuwa ati anakashika hivi anakatoe. Haleluya. Huyo mtu atakuwa anaimba, when the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. When the saints go marching, when they sing, hallelujah. Oh, when they sing, hallelujah. Oh Lord, I want to be among the number. Oh, when they say, hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukikuwa umesukumwa na nuru ya Mungu, even to go to the altar, you'll be light. Hallelujah. Because you know you are and you trust in you are. Because imesema, and on the harp I will praise you, oh God. Si tu ati unasema Ngai. Ũroiga Ngai, we Ngai wakwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu ni mtu anajua Mungu kwa sababu anasema Mungu wa watu wote, lakini Mungu wangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani wewe ukiingia hapa unaona Mungu wa kila mtu hapa, lakini you isolate yourself and you say, oh God, my God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Halafu tano inasema, why are you cast down my soul? Kwa nini roho yangu umeinama? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Gũtirĩ mũndũ ũtainamaga ngoro. Si ni kweli? Hakuna mtu ainamagi ngoro. Na huo mtu akauliza, kwa nini roho yangu umeinama? Na unajua Mungu ako nawe? Akasema, and why are you disquieted within me? Nĩkĩ kĩratũma ũgĩe na kĩnyarirĩko? Nĩkĩ kĩratũma ũkire thĩinĩ wakwa? Amen. Hope in the Lord, for I shall praise him, the help of my countenance and my God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani unajua, si tulisema many are the afflictions of the si ati matigoka. Haleluya. Si ati kushushwa roho hakutakuja, lakini in that situation you have the power to ask your heart, why are you troubled? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ti andũ marakũria, because watu wanakuulizaga wakikuchiba. Unajua afadhali unajiuliza maswali kabla watu wakuli. Matia ukuria, why are you lonely? Kwanza jiulize peke yako, why are you lonely? Because mtu kukuuliza are you lonely, ataanza kutafuta nini kimefanya ukue. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Niki uhinyĩrĩrĩkĩte? Kwani kuhinyĩrĩrĩka gwako na kuhinyĩrĩrĩka kũramũkĩra kũ? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because akikuuliza kwa nini umefinyika, lazima ajue unafinywa na nini? Unafinyilika kwa nini? Lakini kama utakuwa umejiuliza kitambo, Bwana Yesu Kristo asifiwe, utakuwa umesema hope in God. Si ndio? Kwa sababu mwana Zaburi alisema, mwandiki wa Zaburi alisema, why are you cast down, O my soul? And why are you disquieted within me? Hope in God, for.
Hiyo ndio dawa, the best medicine is yourself. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ama ujuagi hata wale watu wakicontemplate suicide, kabla waongee na watu wengine, huwaga wamejiongelesha. Na ule mtu amejiongelesha, kumshawishi asifanye hiyo kitu inakuwaga rahisi. Lakini ongelesha mtu ambaye hajajiongelesha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukiona mtu akiamua ameshindwa, hata ukimjaribu kumencourage hajashindwa, anasemaga niĩ nĩhotirwo tene. Haleluya. Kwa hivyo shida zikikuja, sema kama huyu, roho yangu, kwa nini umeinama? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini umeinama? Kwa nini umenyamaza ndani yangu? Sikusikii, ndirakuigua. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. I don't know kama umewahi kwa hiyo situation, unasikia hata roho uisikii. Yule mtu amefika hiyo situation anasemaga hajiele, ndiremenya tondu na ngoro ndirame, roho sisikii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. You know you are alive because your heart is beating. Si ni kweli? Unasikiliza roho, unasikia inapiga. Nayo yule ambaye roho yake imevunjika na roho yake iko chini, ana feel the heartbeat of his soul is not beating. Hallelujah. We moyo uko uhai, lakini unasikia kuna roho haipigi. Na huyu mtu ndio unamkutaka anasema ndĩrenda gwĩthikĩra. Leave me alone. Because kuna kitu ana feel there's something amiss. He kindu gĩtarathiĩ wega. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini huyu akaambia roho yake katika hiyo hali, it does not matter that you are not beating. It does not matter that I'm not feeling you. Yet I will praise the Lord. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo, it is not the time to kill yourself. It is not the time to isolate yourself. It is not the time to sing the songs of trouble. Si wakati wa kuimba nyimbo za kushindwa. Si wakati wa kuimba nyimbo za mathĩna. Haleluya. Tondũ etagwo wa mathĩna nĩatoririe. Haleluya. Huyu alimwambia usiimbe nyimbo za shida. Usiimbe nyimbo za kushindwa. Usiimbe nyimbo za kuhangaika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usiimbe hizo nyimbo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ambia roho yako, strengthen yourself in the wĩkĩre hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Yes, I feel I'm weak. I feel hata hiyo kanisa sijisikii. Ĩra roho waku atĩrĩrĩ, mwambie, why are you disquiet? Kwa nini umenyamazia ndani? Kwa nini unainama? Mimi lazima nimsifu Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yes, I feel. Yes. Yani, it is obvious. Yes, I feel. Lakini roho yangu, roho ya ngoro yakwa ndakwĩra ũũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ no nginya ndĩmũgoce. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yes, naona watu si ni kweli? Watu wamenitenga. Roho yangu kwa nini umeinama? Hiyo kiswali ni mzuri katika kioo. Eh? Na usiangalie na ile inasemanga ni wa uongo. Mwambie I'm wonderfully and fearfully made. Kwa hivyo I tell you my heart. Kwa nini unainama? Kwa nini unanyamaza ndani yangu? Mimi sitakufa ila nitaishi, nitangaze jina la Mungu. Na hiyo kanisa nitaenda, na hiyo ibada nitaenda, na hiyo mchango nitachanga, na hiyo maombi nitaenda, na hiyo ushuhuda nitatoa, na hiyo ministry nitafanya. Mimi sitakufa moyo katika jina la Yesu Kristo. Moyo wangu inuka na usifu Bwana. Moyo wangu inuka na ufanyie Mungu kazi. Moyo wangu inuka. Haleluya. Kwa sababu inamalizia, for he is my countenance, the God of my salvation. Mungu wa wokovu wangu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo those that know their God, they shall do great exploits. Utakuwa unaangalia mtu hivi unashindwa, ũyũ kakoragwo akuĩte marithathi. Haleluya. Ũyũ kakoragwo akuĩte indo cia mũthemba gani? Kwa sababu where others are not able to pass, he is passing comfortably. Where others have not reached, he is arriving comfortably. When others are not able to do it, he Rĩtwa rĩa Jesu, I shall never be defeated. I shall walk majestically because I know Jehovah, you are surrounding me, Father, with the powers of heaven, Lord. Even when people see me as if I'm finishing, I know my Redeemer liveth, and I will keep pushing on. I shall keep pushing on. I shall keep pushing on. I shall not listen to myself, but I will listen to one talking to me, because he says, keep on, my daughter, keep on, my son. You will not die, but you are going to live. Keep pushing on, keep moving on, keep moving on, because I have surrounded you with the songs of victory. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo utakuwa mshindi. In the name of Jesus Christ. Hata ukiingia kanisani utakuwa umejawa na hofu kwa sababu Mungu yuko ndani yako. He will light the fire of the Lord again. He will light the power of the Lord again. Ndani yako Mungu ataweka visima. In you, those that have the Lord watakuwa na bubujika visima, watakuwa natoa matunda because the power of the Lord has their strength. In the mighty name of Jesus. Kwa hivyo hutaangalia mtu yule mwingine, because this is a mystery. It is for you and you alone. Ni wewe na Mungu wako, because you understand your God well. I may not know your God well, but you understand your God well. Pahali mmepelekana na Mungu, wewe ndiye unamjua zaidi. Zile vita amekupigania ndiye unazielewa zaidi. Vile mapito Mungu amekupitisha ndiye unazijua zaidi. Kwa sababu ya hayo, inuka. Haleluya, haleluya. Mwimbaji akasema inuka ufanye nini? Inuka. He? Ka. He. Maana fadhili zake zadumu hata milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyo mtu hata kuwa na ngoja, hatu hakuwa anaangalia watu wale wengine ya kuwa kama wanafanya ama hawafanyi. Pahali kuna gap utakuwa ameingia tayari. Pahali kuna upungufu utakuwa anajaza. Pahali hakujafunikwa utakuwa unafunika, because he know their God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yule anayetumainia Mungu na yule anajua Mungu wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si tutakuwa na mabadiliko because we know our God. Tutakuwa na nguvu because we know our God. Hatutashindwa because we know our God. Hatutainama roho because we know our God. Na hata ikiinama, si tutainenea katika jina la Yesu. Hata tukisikia ni kama haipigi, tutaiambia hata ukupiga ama usipige, bado nitasifu Mungu because ninajua Mungu wangu. Hawa watu ambaye wanajua Mungu, Jehova anasema atawa renew their strength. Hallelujah. Andũ arĩa metagĩrĩra Ngai nĩamerũhagĩria hinya. Hallelujah. Kwa hivyo usikufe moyo. Just wait on the Lord. On the Lord. Ajoyaga, kuna mwimbaji alisema ananichukuaga kidayaya. Sijui ni shida gani alikuwa ameinuliwa. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yes, mafuriko imekuja, lakini Mungu anakuchukua kidayayas. Hallelujah. Kwa hivyo shida ikikuja mwambie najua Mungu bado atanichukua kidayayas. Hallelujah. Yes, ninakuona na macho. Hata unaniangalia na macho kodokodo. Lakini ngoja, kidayayas is coming. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kidayaya is with me. Kwa hivyo lazima ataniinua kidayayas katika jina la Yesu. Hallelujah. Yani it means katika hiyo midst of the problems, Jehovah is going to float me up. Hallelujah. Kwa sababu anasema hata wakati mafuriko inainuka, yeye anakuinua juu ya mafuriko. In the name of Jesus. Let's rise in our feet.